Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Kwa hiyo rafiki amebeba roho ya kuambukiza ambayo ikikuambukia inakufanya ufanane naye. Yesu alizungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 15, akasema, mimi siwaiti tena watumwa, bali ninawaita ndugu, nawaita rafiki. Kwa sababu anatoa sababu ya kuwaita rafiki. Anasema kwa sababu mambo niliyotumwa nimewaarifu. Ukisikia mtu anasema kuarifu ni zaidi ya kusema au ni zaidi ya kukuambia. Kuarifu ni kuambukiza. Kule kwenye sherehe tunasema tunawaarifu watu. Kuarifu ni kumwambukiza mtu. Kwa anaposema mambo niliyotumwa nimekuarifu, maana yake aliwaambukiza. Na ndio maana akasema kwa kuwa nimekwisha waambukiza nilichobeba, sitawaita tena watumwa, nitawaita rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona urafiki, hata Yesu wale wanafunzi hatimaye aliwaita marafiki kwa sababu walifanana. Ilifika mahali walipokuwa wanakwenda kumkamata Yesu, walikuwa hawajui Yesu ni yupi, kwa sababu hata namna ya kutembea walifanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema kwamba rafiki ni yule ambaye atakuambukiza, mtafanana mwenendo. Kwa hiyo kuna hadhari au kuna hatari ya kuwa na marafiki wabaya ambayo Biblia imeyaonya na Biblia imetahadharisha habari ya kuwa na marafiki wasiofaa, jinsi ambavyo wanavyoweza kukuletea shida ambayo huwezi kujikwamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ungejitahidi kujikwamua hutaweza, kwa sababu ile shida itakapokuwa imekwisha kukupata si rahisi kukuachia. Tutaangalia kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sema ataumia. Neno ataumia hapa sio neno kujeraha. Neno kuumia ni kwamba utakuwa na wewe ni mpumbavu, utaambukizwa upumbavu, utafanana na wapumbavu, utakuwa mpumbavu, ndio maana utaumia. Anasema nenda na nani? Inawezekana unasema mchungaji anatufundisha kutenga watu. Biblia inasema nenda na wenye hekima, usiende na wapumbavu, maana ukienda na wapumbavu utaumia. Sasa unajua ukishaumia ukatoka jeraha, huwezi kujiponya siku hiyo hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeraha inategemeana. Mtu anaposikia amevunjwa mguu, usitegemee kwamba anaweza akajiponya ule mguu. Wakati mwingine unaweza usirudi kuwa hai tena, au hata kama utarudi utakuwa kilema, au wakati mwingine ukapona baada ya miaka mingi. Kwa ndio maana ya kuumia, kwamba utaambukizwa upumbavu. Rafiki ni mtu ambaye amebeba roho ya kuambukiza. Mungu anataka leo tujipime na marafiki wanaotuzunguka, na wengine tukachukue hatua ambazo tutafundishwa ili ya kwamba tuendelee kudumu katika neema hii. Lazima marafiki, sio watu unaoshirikiana nao. Rafiki ni mtu wa karibu. Rafiki ni mtu unayeshirikishana naye mambo nyeti, mambo ya ndani. Lazima uhakikishe wawe ni wale wanaofanana imani na wewe. Kama hafanani na wewe imani, atakupa ushauri wa kukuvuruga.
Ushauri atakaokupa utakuchanganya, utakurudisha nyuma, utakuachisha wokovu, kwa sababu amebeba roho ya kuambukiza. Atakuambukiza kitu ambacho kitakapoingia ndani yako hautaona kuendelea, utaona kushindwa. 4 na wa 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Yaani usishirikishe mtu. Na leo bwana, mke wangu leo hajanisaidia maji ya kuoga na amejua nimefunga jioni, hata chai hajapika bwana, sijui nitakaje. Afu na unayemshirikisha ni mtu mwa ghadhabu nyingi, atakwambia kwani unapata shida gani? Piga simu kwao, mwambie namrudishe, mumfunze kupika chai, alafu chukua nauli mpeleke, akae mpaka ajue kupika chai, ajue mume ni nani. Ndicho atakachokushauri mtu mwenye ghadhabu. Na sio tu kwamba ni ushauri, anaambukiza. Hata ukiukataa ushauri wake, roho inayoambukiza. Labda nikusaidie, nini maana ya kuambukiza? Unaposikia mtu anasema kuambukiza, nini maana ya kuambukiza? Kuambukiza ni kupenyeza kwa siri. Unaposikia amemwambukiza ugonjwa wa macho, yaani walipoangaliana vijirusi vilivyokuwa vinaleta ugonjwa kwa huyu viliingia kwa siri kwa huyu. Ni kupenyeza kitu kwa siri, ndio maana ya kuambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemwambukiza, maana yake kuna vijidudu vimepenya, kuna roho imepenya, kuna shida imepenya, kuna ugonjwa umepenya, umeingia ndani yako kwa siri. Sasa ugonjwa ndio aliyekuwa nao bibi, maana huo ugonjwa umekuambukiza, maana yake uliingia ndani yako katika DNA za ndani, katika damu kwa siri. Ndio tafsiri ya neno kuambukiza. Wale ambao mmewahi kuumwa magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu, unaweza ukaelewa kirahisi sana somo hili. Sasa basi, kama tafsiri ya kuambukiza ni kupenyeza kitu kwa siri, maana yake kitendo cha kukaa naye na kushirikiana naye kama rafiki, hata kama utaukataa ushauri wake, utajikuta umeambukizwa naye. Spirit, roho iliyo ndani yake itakuvaa. Hatua zako hazitaelekea unakoenda, zitaelekea anakoenda. Walipojikonekti na Yesu tu, wakaanza kujikuta na wao wanafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mwiko, ni kosa la jinai. Kwa nini tunarudia maombi na maombi yale yale kwa yale yale? Ni kwa sababu tunakana roho zinazoambukiza maovu ndani yetu. Unatoka umeelewa, unasema kwa kweli leo naenda kuchukua hatua, kwa kweli leo nimebarikiwa, kwa kweli leo nimemwona Mungu, kwa kweli leo nina furaha. Unatoka hapo unaenda kushirikiana na watu wamebeba roho ambazo roho walizobeba ni roho chafu, zitakuambukiza. Utajikuta tena leo hii ukiulizwa kufunga, unaona ugonjwa wa taifa. Unaoishi nao hawafungi. Wangekuwa wanafunga, kwanza wewe mfungo wa kutwa wewe ungejiwekea wiki, mimi nitakunywa maji tu. Maana umeishi na watu. Kama kuna mtu amewahi kuishi na watu wanaofunga, utajikuta unaanza kufunga hata kama hukutaka. Kama umewahi kuishi na watu wanaoomba, utajikuta unainuka kwa maombi hata kama hukutaka. Na utakapoondoka hiyo nyumba, ndipo maombi utakuwa umeacha kule. Kule unakokwenda maombi utaacha kabisa, utaenda kufanana na wale, kwa sababu uliambukizwa. Wako watu wameambukizwa mpaka wokovu. Hakuokoka, ameambukizwa. Kwa hiyo anaishi kama walokole, ila ndani ni mbwa mwitu mkali. Anatembea kama walokole.
Walokole, anasifu kama walokole, anashiriki ibada kama walokole, ndani hajaokoka, ameambukizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, tahadhari ya kimungu ipo katika marafiki au watu ambao unawashirikisha mambo yako ya karibu. Kama hawafanani na wewe, hawafanani na safari yako, jiepushe nao kwa gharama yoyote, maana unaenda kufanana nao. Unaenda kufanana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo onyo ambalo unapewa ukiwa na masikio mawili, macho mawili. Umekaa na fei inakupepea. Usije ukarudi nyuma ukasema kitu gani kimenitokea. Spirit, roho ambayo imekuzunguka. Angalia watu wamekuzunguka wamebeba roho gani. Alafu anza kuchukua hatua za kuwakwepa kwa gharama. Ikibidi uambie kabisa, sisi hatufanani. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa naambukizwa. Mtu ananiambukiza roho. Ananiambia bwana nisindikize sehemu fulani, tunaenda, tunaenda tunaongea we, tunacheka, tunarudi. Nisindikize sehemu fulani, nisindikize. Sasa kwa kuwa yeye ameokoka, basi ni mwokovu mwenzangu, twende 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 twende. Kumbe sasa ananiambukiza kuteta, kuongea, yaani kuteta maneno ya watu, fulani hafai, fulani vile. Basi akawa anaongea hivyo na mimi nikaambukizwa. Nikajikuta na mimi nikikaa naye tu naanza kuleta stori za fulani na analeta za fulani. Tumeenda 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 tumeenda. Kumbe ile ni roho inaambukiza. Siku moja mimi nimelala nikaota ndoto. Yule bwana amekuja huko wawili. Wanalazimisha waniingilie mimi kinyume huku nyuma kwenye ndoto. Niliposhtuka nikaitafakari, sikupata majibu. Hii ndoto nini? Na hapo simu yake ikaita. Bwana uko wapi bwana? Njoo bwana. Nikaenda, tukaendeleza. Lakini mimi ile ndoto bado inagonga ndani, ndi ndi kama kengele. Ndi ndi, nikamwambia Mungu niambie hiki kitu maana yake nini? Basi akaniambia bwana, kuna safari moja tunatakiwa tufanye. Tunaenda kule. Kwa hiyo wewe nisindikize. Tukaenda. Hiyo safari ndugu yangu, tumefika usiku tukapewa kitanda tulale kizuri. Sasa akili yangu ikaniambia lala mapema. Ikifika muda wa saa sita sita amka, omba sana. Kweli kweli nikalala mapema. Vile nimelala mapema na yule rafiki yangu akaja naye akalala mapema hiyo hiyo. Mimi sasa nimesinzia nikaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naota ndoto gani? Nimeota ndoto mimi yule rafiki yangu ameinuka. Akaniambia, bwana mimi nataka tufanye kazi. Yeye ananiambia tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kufanana wala kufanya kazi pamoja kama sijakuambukiza roho yangu. Kwa hiyo leo ninakuambukiza roho yangu. Akanifungua mdomo. Akafinya humu mdomo ukafunguka. Sasa akawa ananipulizia pumzi mdomoni akisema roho yangu ikuingie wewe. Sasa vile amepuliza kwenye hiyo ndoto, mimi nikafanya hivi mdomo. Sasa kwenye ile ndoto nikaona amepulizia hapa mate mengi. Nilivyoshtuka amenishika kabisa, amenishika. Amenishika na amepuliza na mate kweli yako mengi hapa. Akili yangu ikajua labda yeye alikuwa anaota na mimi nilikuwa naota. Sasa nikamwambia bwana, vipi? Nikijua na yeye labda alikuwa anaota, tumeota wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana haikuwa ndoto. Akatoka na nyata, nikamwambia nini? Akakimbia. Akaenda sebuleni kwa hiyo nyumba, akachukua Biblia mpaka anasoma. Angalia saa 7 akasoma. Sikulala tena. Lakini hiyo ikawa ndoto ya pili. Ya kwanza anataka kuniingilia. Ya pili ananiambia ananipulizia roho yake mimi. Alafu kumbe ni live. Naamka kweli anapuliza. Sasa hapo nawaza pakikucha tu. Ndio swali la kwanza.
Nilikuwa nasoma, nikamwacha asome. Tumekaa tumekucha sasa. Na anaenda kupiga mswaki, namfuata, anahama, anapigia kule, anahama, anafanya kwa bize, hataki kuniangalia. Nilipoona ameisha gundua nikamwacha. Sasa tuko tunaenda sasa kwenye utumishi. Tumekaa mahali pamoja kwa Bwana hivi usiku ilikuwaje? Haya mambo bana. Haya mambo bana. Kwani wewe ulikuwa unaota? Kule kwani? Mambo haya bwana, nitakuelezea nikipata muda. Nikapata ufahamu rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimeshaanza kuteta na baadhi ya tabia zake nyingi zilikuwa zishaniambukia. Lakini Mungu alikuja kuninasua kwa sababu mimi huwa silali bila kuweka mipaka ya damu ya Yesu. Hakuna vitanda nalala na mtu. Iwe umeokoka au hujaokoka, nisiweke mpaka. Mimi nikilala lazima niweke mpaka. Bwana Yesu, huyu mtu kama ana mapepo, ana vimbunga, ana vimbwengo, hapa havitavuka kwa damu ya Yesu. Nawekaga hivyo ndo nalala. Sasa hiyo siku mimi nimeshazoea, ndo mimi nalalaga hivyo. Nikaweka. Hicho ndicho kilichonisaidia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama angefanikisha mpango huo katika ndoto hiyo, nisingeota. Na baada ya hapo ningekuwa kama yeye, balamuri kama yeye, muovu kama yeye, shetani kama yeye. Kilichoninasua ni hayo maombi tu ambayo kuchukia ni heri kuliko ukaige moja ya njia zao, utajikuta umenasa. Sema hapa anaongea uovu, lakini nikimuonya atajisikia vibaya. Neno atajisikia vibaya, hutajua saa ngapi ule uovu umekuangukia, utajikuta na wewe umeisha kuwa muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuambukiza kupo, roho zinaambukiza. Na ndio maana mimi nachukizwa na watu ambao wanaenda bila utaratibu katika kanisa. Hata kama anafanya kwa kujua, mimi naumia tu kwa sababu najua anaambukiza mimi. Anasema msidanganyike. Hebu nipaangalie kama tapaona. Hebu angalia, sijui ndio hapa Yakobo, msidanganyike tabia, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 na 34. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 na 34.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Ndiyo, tumieni akili. Kuna watu hamumjui Mungu, tumieni akili na wanena haya ili niwaeleze, niwafedheheshe kwamba hamuna akili. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana roho zinapenya katika kuongea. Unapoongea unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mazungumzo ndiyo yanayohamisha roho hii kwenda hii huko na hii kwenda huko. Kwa hiyo epuka mazungumzo na mtu ambaye hana safari na wewe. Mazungumzo ya kudumu ndani ya saa ni tatizo kubwa sana katika mwili wa Kristo. Utakuwa umeambukizwa. Epuka mazungumzo marefu na mtu ambaye hana safari na wewe. Kitendo cha kukaa naye, iwe ni kwenye simu au iwe mmekaa naye, mnaongea tu, mnaongea tu, na hali moyo wako unajua huyu mtu hatuna safari moja na yeye. Utamaliza kuongea, utaanza kusikia uzito wa kufunga. Kwanza nikifunga najitesa, uzito wa kwenda ibadani na mambo mengine mengi yatakutokea, kwa sababu ni spirit imeingia ndani yako, ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatakiwa tuwe na tahadhari. Bora mazungumzo kama yatakuwa ya saa, yawe ya wewe kumuingizia hiyo roho kwa kumhubiri na kumuonya, kumwambia haya sio, ndio hayo mazungumzo haya sio, hivi unaenda vibaya, Hapo wewe umetukana, huu ni uongo, haya hayana maana. Heri. Lakini mazungumzo ya yeye anakushirikisha ya kwake, unachangia hoja, hutakuwa salama. Hakuna kitakachokulea nje ya haya ninayokuhubiri ukafika mwisho. Shetani anaongeza mwendo na Mungu anaongeza mwendo katika kukupa akili. Shetani amejificha katika watu tunaoishi nao, tunaokula nao, tunaolala nao, tunaoongea nao, tunaofanya nao kazi. Hapo ndipo alipoweka kiti chake ili kutuzoofisha, ili kutuvunja nguvu, ili kutuondolea kiu ya maombi. Ametuwekea uzio kwa watu wa karibu. Na ndiyo maana unapoona una watu wa karibu wamekuzunguka, wote hawana mpango na njia yako, uwe na akili, maana ananena haya akufedhehesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na akili. Maana yake epuka mazungumzo ya kwake, ongea ya kwako, yakiisha imetosha. Mwisho atajua huyu na mimi haziivi. Heri zisiive, kwa sababu zikishaiva umeambukizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaufahamu, anazo akili. Anaposema haya, anasema labda tawasaidia katika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda haya watayasikia, labda haya watayaelewa. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 23 anasema Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Alafu sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi, mtu akiwa rafiki wa dunia amejifanya kuwa adui wa Mungu. Haya maneno sio ya mlevi, ni ya Mungu. Mtu akiwa rafiki wa dunia hujifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Huwezi ukawa rafiki wa dunia alafu ukawa rafiki wa Mungu. Imekataa, Biblia imekataa. Tena nasema wewe unachokifanya unajifanya adui wa Mungu. Tunayaendea kwa tahadhari, tunayaendea kwa hofu na kwa muda kitambo, huku fikira zetu zinatembea na kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale utakaposhikamana na dunia kikweli kweli, itakwambia toa rushwa, twende. Inakwambia iba, twende. Inakwambia ongea uongo hapa, twende. Hapa huwezi kufaulu bila hiki, twende. Mimi mbele kwa mbele. Ndivyo rafiki zangu walivyotoka na mimi nataka kutoka. Utatoka ndugu yangu, lakini utatoka kwa Mungu. Kutoka utakakotoka wewe, utatoka kwa Mungu. Utaelekea huko alikokupeleka huyo. Ndio maana hebu soma hapo sasa sura ya 2 mstari wa ngapi? Hebu isome hiyo. Yakobo sura ya 2. Soma hapo mstari wa 23.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, Biblia inasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu gani? Aliambukizwa spidi roho ya Mungu. Alimwamini Mungu, akatembea na Mungu, akaongea na Mungu, akamsikiliza Mungu, akashauriwa na Mungu, hatimaye akawa rafiki. Maana yake tayari ameambukizwa uungu, akaitwa rafiki wa Mungu. Kumbe hata na Mungu naye anaweza kukuambukiza uungu ukiongea naye sana, ukikaa chini yake sana, ukiomba sana, ukidumu naye sana, ukimsikiliza sana, unakuwa rafiki wa Mungu na wewe unafanana na Mungu, anakuadapt. Kumbe kama hata Mungu naye anaambukiza, kwa nini na wewe usijue namna ya kujiambukiza kwa Mungu ili Mungu akuambukize uungu? Kwa nini unatafuta kujiambukiza na shetani na dunia? Dunia ikikuambukiza wajifanya mwenyewe. Yakobo 4:4. Wajifanya.
Adui wa Mungu. Si ndivyo unavyosema huo mstari? Hebu soma. Inasemaje? Wewe umeshafika, soma tu.
Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Kujifanya. Anajifanya kuwa. Utaweza wapi? Hivi ndivyo neno lilivyo, na nina mifano mingi hai, mingi sana isiyoisha, jinsi hata mimi nilivyoweza kuambukizwa. Mimi kuna siku nimemwambia Mungu, nataka kuzungumza na wewe. Nikaimba ule wimbo, nataka kusema nawe asubuhi mapema, na wewe, na wewe, nataka kusema na wewe, na wewe Yesu. Nimeimba saa 11 ile, saa 12 nimeimba imba nyimbo hizo, nimeimba baadaye zikanoga moyoni, nikatamani kuendelea kuziimba. Imefika saa 1 kasoro, nataka kutoka niende kazini. Sauti ilikuja ikaniambia, usiende leo, kaa, nitasema na wewe. Nilipoanza kuwa mtata, akanikumbusha wimbo niliokuwa naimba, nataka kusema na okay. Nikawa mpole, nikatulia. Nimekaa humo ndani nasoma Biblia kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Saa 4 nikasimama niimbe tena. Saa 5 nikaanza kuomba. Imefika saa 7 nilikaa kwenye kochi. Nilipokaa kwenye kochi nikaanza kujisikia sio mimi. Umewahi kukalia sehemu afu kahisi kama uko umebebwa juu juu au unatembea lakini unahisi miguu haikanyagi chini? Kwa nikajihisi kama si mimi. Nikawa najiangalia ni mimi, lakini fahamu zinaniambia kama sio mimi, kama kuna kitu kimenivaa. Baada ya muda, alafu kuna maji yanashuka, yanatoka juu, yanashuka chini. Mimi nimegeukia hivi, lakini nikigeuka hivi niangalia ya maji siwezi, ila ya maji yanapiga kama yanatoka, kama vile yanapiga, kama vile maji yale yanatoka mlimani, alafu yanaposhuka yanashukia kwenye jiwe. Si mnajua yale maji wale wa vijijini, kama mto unaoshusha maji, ndivyo ilivyokuwa. Na yasikia kabisa nyuma yangu, na yasikia. Sasa hapo ndipo nikasema hapa ni wapi? Lakini si niko ndani hapa, mbona hapa nikabadilika hivi? Nimeyasikia yale maji yanamwaga. Baada ya muda, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona tofauti. Maana nilipokuwa nimekaa pale kwenye kile kochi najihisi sio mimi, nikapanda kitandani. Na ndio maana nilipopanda kitandani haya maji sasa yanatokea huko kwenye kochi, nikawa siwezi kugeuka niangalie, lakini nayasikia. Hapo nikaona kitanda hicho nimekalia kimepanda juu. Sio ndoto. Nikasikia sauti inaniambia, tazama sana hayo unayoyaona. Nikapanda, kikapanda kitanda, kikapanda, kikarudi. Kikapanda tena, kikarudi. Kilipopanda mara ya tatu, nikaoneshwa niko hapa. Siko kwenye ndoto, niko macho tu. Niko hapa, mapambo yamepamba, hiyo ndio ilikuwa madhabahu. Rangi, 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 naanza kuelekezwa. Ananiuliza, hii ni rangi gani? Naiangalia, nasikia sauti. Niko macho. Hii ni blue. Anaambia angalia vizuri, hiyo sio blue. Hii ni blue, angalia vizuri. Hii ni blue. Na hii blue zina tofauti gani? Hamna tofauti. Hebu angalia vizuri. Hamna tofauti. Hakuna tofauti, ni kitambaa kimoja kabisa, kimoja hakina tofauti. Sasa hii blue na hii zina tofauti. Leo nataka kukuonesha tofauti. Akaleta njano, akaleta kijani na rangi zingine zingine, zote ni sawa. Kila anayoileta anasema zote zinafanana, anasema ziko tofauti. Baadaye ndipo akaanza kunionyesha, akasema tazama sana. Nilipotazama sana, naona hii kijani na hii ni kama inakaa mpauko kwa mbali. Anasema ha, umeanza kuona hii imeiva, hii imepauka. Na hii kweli ukiangalia, hii blue, hii blue hii imeiva sana, iko hii, hapo umeona. Akaniletea zile rangi zote, akasema hivyo ndivyo utakavyoona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watanena neno Mungu, watataja neno Yesu, watasoma Biblia, kama si mimi nawatumia, wewe utajua niko macho, nasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utafahamu, wewe utajua. Alinipa agizo moja, siwezi kulisema leo. Akaniambia hili ni agizo sasa na kukabidhi. Akaniambia. Baada ya hapo, ndugu yangu, nilijikuta tu niko pale kitandani, yale maji yako vile vile, hamna maji, chumba nimefunga, sikuwa nimelala. Kwa pale mimi nilichokuwa nimefanya, kitendo cha kuomba na kumwambia Mungu aseme nami, Mungu alikuja kusema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu mwili hausaidii na niko macho, alinihamisha katika roho, na ndio maana nilikuwa najiona siko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe ili Mungu akuambukize lazima umpende, umpe muda, ukae naye, umtii. Ukimtii Mungu kwa kile anachofanya, haitachukua muda, utafanana naye. Tabia za uungu utakuwa nazo, mwenendo wa kiungu utakuwa nao, na utaanza kuwa mtu wa tofauti duniani, kwa sababu utaishi ya kimungu Mungu, utafanya kimungu Mungu, kimiujiza miujiza. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anavyoweza kuambukiza mtu. Elisha alikuwa karibu na Eliya kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alikuwa na masafa katika maombi. Akienda kuomba ni masaa 7 ndo anamaliza. Elisha hawezi. Ila Elisha anataka awe kama Eliya. Eliya akajua siri kwamba huyu kuwa kama mimi haiwezekani, kwa kuwa huyu hawezi kuomba kama mimi. Akamwambia sasa, wewe unataka nini? Sasa mimi nataka niwe kama wewe. Akasema ni umeomba ombi gumu. Lakini ukiona ninavyoondoka labda. Biblia inasema akavua koti lake, akamvika, akamtupia Elisha. Elisha alipoishika ile koti ya Eliya akafanana naye. Kumbe hata mavazi unapolivaa sana vazi linabeba roho yako. Na ndio maana leso za watumishi wa Mungu ziliponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata vazi ukilivaa sana linabeba nini? Linabeba roho yako. Alipompa tu lile koti Elisha, Elisha akajikuta na yeye anaanza kuwa muombaji wa masafa. Kumbe siri iliyokuwa ndani ya Eliya ilikuwa ni uombaji. Alipovaa ile koti la Eliya akaanza kuwa muombaji na yeye. Kwa hiyo ni mwiko, ni kosa la jinai kuchangia mavazi na wapagani ambao unajua wana spiriti chafu ya uzinzi, spiriti chafu za uongo, umbea. Utakapoanza kuchangia nao mavazi, hao wanakupa vazi, wewe unachukua tu bila kuomba unavaa, utajikuta umefanana naye, kwa sababu vazi mtu analolivaa muda mrefu linabeba roho yake. Kwa hiyo kama hata vazi linaweza kubeba roho, hata vyombo vinaweza kubeba roho. Na nimeangalia jinsi Mungu alivyokuwa anagombania vyombo vyake. Anasema hivyo vyombo vyangu Nebukadneza atavichukua, atavipeleka Babeli, vitatunzwa kwenye nyumba, alafu vitarudi tena. Kajiuliza, hivi Mungu nawe unapiga story ya vyombo? Vyombo si takataka tu, vyombo vya Mungu. Walipovichukua kunywea pombe, akakasirika, vyombo vyangu, maana vimebeba roho yake, vimebeba spirit ya kiungu. Unanielewa? Unanisikia? Kwa hiyo usipende kuvaa mavazi yaliyotoka kwa mtu mwenye roho chafu bila kuziombea. Au mimi narudia tu kwa kusema labda upendo au iombee sana. Vinginevyo mitumba hii imetoka kwa wazungu, kuachana nayo. Una nguvu ya kuweza kupata nguo ya special ya kushona, shona. Ya kununua dukani haijavaliwa, fanya hivi. Umeshindwa, ombea hiyo nguo ambayo imetoka kuvaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebeba utumwa wakati mwingine kwa sababu ya Vitu tunavyotumia ni vya kitumwa, vimebeba roho ya utumwa, na ndio maana tutaendelea kuwa watumwa hata kama tunamaliza mtumwa. Biblia inasema akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Unapoendelea kukopa, hatutajiepusha kuwa watumwa wa wanaotukopa. Hata kama tungekuwa na maombi mengi kiasi gani, hayawezi kupindua hilo neno la Mungu. Kwa kama aliyekukopa ni Freemason, anatangaza mkopo wa kausha damu, unaenda kujikausha damu kwa Freemason, huyu Freemason atakutawala. Ndivyo Biblia inavyosema. Utaota ndoto uko kwenye gari leusi, mnaenda mmevaa masuti, mnakula na manyama huko, unashtuka. Lakini pia hata baada ya kuirudisha hiyo fedha, uko uwezekano usipate hela ya asili kabisa, ikapotea. Wewe ukawa ni kukopa na kurudisha, unakopa unarudisha. Yaani hela yako wewe ya asili ya kawaida ya kufanya kwa jasho ikawa haiwezekani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu spirit, roho inaambukiza, lakini pia inatawala. Sasa nini nakwambia, tunaenda kuomba, lakini usisahau maneno ninayokufundisha mimi. Tujihadhari sana. Hebu nikupe mambo matatu ya mwisho. Jambo la kwanza, ombea kila unachopewa na mtu, hasa kile alichoanza kukitumia yeye kwanza. Ombea kila unachopewa na mtu, hasa kile alichoanza kukitumia yeye kwanza. Mkosoe rafiki kila anapokosea bila kuangalia kwamba utapoteza mahusiano. Usipomkosoa lazima ufanane naye. Hizo ndo kanuni za kiulimwengu wa roho. Ili asikuambukize, mkosoe. Kumkosoa maana yake ni kumpinga au kupingana. Kwa hiyo unapoona anakushirikisha habari ambazo hazifai, ili wewe usiambukizwe naye, mkosoe. Epuka maongezi marefu au kuombewa. Epuka kitendo cha kumwekea mtu mkono kichwani, maana yake ni utawala au umiliki. Kwa kama ni mzinzi akakuwekea mkono wake kichwani akuombee, ile roho ya uzinzi inakutawala. Kwa hiyo tunasema epuka maongezi ya muda mrefu. Kama mtajibishana salama salama, unaendeleaje, safi, unataka maongezi marefu, mhubiri Injili. Huna injili ya kumpa, ondoka. Hivyo ndivyo Mungu anavyoweza kulilinda kanisa lake kwa nyakati kama hizi tulizo nazo, na wala si vinginevyo.